Gazeti Champion ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga Sports Club yaivuruga Azam FC, ya mnasa beki wake wa kushoto Emmanuel Okwi aogelea mamilioni. Pluijm asema Tanga pagumu lakini tunawapiga. Lakini pia katika ukurasa wa mbele kuna Super Sunday ambapo ni La Liga kesho Jumapili, ratiba ikionyesha hapa Barcelona watacheza na Real Madrid pamoja na Camp Nou hapo majira katika uwanja wa Camp Nou katika majira ya saa 5 kamili za usiku. Lakini leo Jumamosi pia kukiwa na mechi nyingine nyingi tu kati ya Manchester City na West Brom, Newcastle na Arsenal na Hull City na Chelsea. Liverpool watacheza na Manchester United hapo kesho na Costa watacheza wafungaji wakiwa ni Costa ambaye ameshafunga magoli 18, Aguero magoli 17 na Austin magoli 15. Na kuna robo fainali ya UEFA ambayo imewekwa hapa pia kati ya Atletico Madrid na Real Madrid na Juventus na Monaco FC. PSG watacheza na Barcelona na Porto na Bayern Munich. Tukiingia katika kurasa za ndani, Msuva afungukia siri ya kutupia. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa Yanga Simon Msuva amefungukia siri ya kung'aa katika kufumania nyavu kwa kusema kuwa mazoezi binafsi anayoyafanya ndiyo sababu kubwa. Na tukienda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion umeandika Barca uso kwa uso na PSG tena. Hawa ni wapinzani wa jiji moja la Madrid, Atletico Madrid na Real Madrid wamepangwa kukutana katika robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, huku Barcelona wakikutana na wababe wa Ufaransa PSG. Van Gaal aanza kuaga Old Trafford. Huyu ni kocha wa Manchester United Louis van Gaal ameamua kuweka wazi mpango wake wa kustaafu kufundisha soka, ambapo amesema klabu hiyo ndiyo ya mwisho na baada ya hapo ataachana na kazi ya ukocha. Hilo ni gazeti la Champion. Gazeti Super Sport ukurasa wa mbele limeandika bilionea afanya kufuru Yanga, atangaza kuinunua kuifanya kama TP Mazembe, sasa kumkosa Pluijm kwenye benchi la ufundi. Serunkuma afunguka kuhusu uchawi Simba, Hans Poppe acharuka aeleza ukweli wa mambo. Man City kumtema Yaya Toure na Van Gaal, Manchester United iko juu ya Real Madrid. Mourinho ajipa ubingwa wa England. Na big match ni kati ya Liverpool na Manchester United ambayo itachezwa Machi 22 siku ya Jumapili saa 10 na dakika 30 jioni huko Liverpool katika uwanja wa Anfield. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Hans Poppe acharuka aeleza ukweli wa mambo. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Sports Club Zakaria Hans Poppe ameamua kuvunja ukimya kwa kuweka wazi juu ya kushangazwa na habari za upotoshaji zinazoenezwa na msemaji wa Yanga Sports Club Jerry Muro kuhusu kanuni mpya ya adhabu kali na kwamba klabu yao imepotoshwa. Bilionea afanye kufuru Yanga ni wakati klabu ya soka ya Yanga ikiendelea kung'ara kwenye michuano ya kimataifa. Tayari uongozi wa juu wa klabu hiyo umeandaa mpango maalum utakaoweza kuifanya klabu hiyo kuendeshwa kisasa na kutoa nafasi kwa tajiri mmoja wa Kitanzania mwenye asili ya Kiarabu kuifanyia kufuru ya pesa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Super Sport umeandika Mourinho aanza kujipa ubingwa wa England, lakini njia nyeupe. Ni ratiba ya hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya imepangwa jana mchana, huku ikionekana kutoa ahueni kwa namna fulani kabla klabu ya Barcelona ya Hispania kwa kukutanishwa na Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa. Na tukiingia katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake mbele limeandika du Yanga noma. Ligi kuu Hispania, Barcelona na Real Madrid kesho Jumapili, na habari picha imepambwa na wachezaji wa timu hizo. Simba yapata mteremko, kocha amondoa Casillas kikosini. Ni Madrid pamoja na Atletico, Barca pamoja na PSG. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Yanga noma. Angalia rekodi hizi za Yanga msimu huu na halafu utagundua kwa nini jamaa wameingia Tanga na mikwara mizito. Yanga ndiyo timu pekee kwenye ligi kuu bara iliyoshinda mechi 10 ambazo hazijafikiwa na klabu nyingine yoyote, ingawa Azam imejaribu kuwasogelea kwa kushinda mara 9. Mgambo JKT ya wavuruga vigogo Simba, lakini Msimbazi wapata mteremko. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti ni Nuksi Neville atabiri Liverpool itachapa Man United.
Hiki ni kiburi ambapo bao 3-0 ambazo Manchester United iliichapa Tottenham Hotspur weekend iliyopita wala hazimshawishi mlinzi wa zamani wa Manchester United Gary Neville. Bado anaamini kuwa Manchester itachapwa na Liverpool kesho Jumapili. Hilo ni gazeti Mwanaspoti na gazeti ambalo linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukitazama magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele limeandika wahamiaji haramu wajiandikisha zoezi la vitambulisho vya taifa, ni kutoka Kenya, Uganda na Burundi. Kuna nukuu hapa inasema, hivi vyombo vya ulinzi na usalama viko wapi? Hivi kwa nini nchi yetu imefanywa shamba la bibi? Kila mtu anafanya atakavyo. Ni nchi gani duniani yenye uhuru kama huu? Hapo Kenya tu kuna ulinzi wa hali ya juu. Ukifika mpakani kama huna pasipoti utajuta, sio kama huku kwetu. Mwisho wa kunukuu. Na habari picha inamuonyesha waziri wa mambo ya ndani Mathias Chikawe. 9 mbaroni kwa tuhuma za uchochezi ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Na sakata la zuio la magari, kikao cha mawaziri Tanzania Kenya chavunjika. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Tukiingia katika kurasa za ndani, JK yasema salama ya Burundi ni kuheshimu katiba na sheria. Ni Rais Jakaya Kikwete amewashauri viongozi na wananchi wa Burundi kuzingatia katiba na sheria ili kutuliza hali ya kisiasa nchini humo na kuepusha machafuko. Ukurasa wa 3 umeandika mjukuu aunguzwa moto kwa madai ya kuiba wali na samaki. Ni habari kutoka huko mkoani Lindi ikisema mwanafunzi wa darasa la 5 wa shule ya msingi Kikwetu mkoani Lindi, Mwanaidi Mkumbo mwenye umri wa miaka 15 amelazwa hospitali baada ya kuchomwa moto vidole vya mikono na bibi yake akimtuhumu kuiba wali na samaki. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe umeandika Yanga kuongeza kasi ya ubingwa leo, ni swali hili. Boniface Mkwasa, kocha msaidizi wa Yanga, amesema wanahitaji kushinda mechi ya leo dhidi ya Mgambo Shooting ili kuongeza kasi yao katika mbio za ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu. Uongozi Simba wawaangukia mashabiki ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe. Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa mbele limeandika kwa herini, Zitto atangaza kuachia ubunge, ang'oka Chadema, awasilisha barua kwa spika, aomba radhi. Nukuu yake inasema, kwa herini ndugu zangu, Mungu akijalia tutaonana tena kwenye bunge la Novemba. Ni habari ambayo inasema baada ya harakati zake kushindwa juzi, hatimaye jana Kabwe Zuberi Zitto, mbunge wa Kigoma Kaskazini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameachia ngazi rasmi kutoka chama hicho na hivyo kung'oka katika nafasi yake ya ubunge aliyoitumikia kwa takriban miaka 10. Habari kamili inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Simanzi majonzi UDSM, habari ni katika ukurasa wa 3. Wadau walia na muswada wa habari, mgambo kuwatibulia Yanga leo, ni habari pia katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia kurasa za ndani, theluthi mbili ya kuhamisha miswada mitatu bungeni, watatu watambuliwa ajali ya Morogoro. Kikao cha Tanzania Kenya cha kwama ni kikao kilichokuwa kiwakutanishe mawaziri wa maliasili na utalii wa nchi za Kenya Tanzania jijini Arusha kimeyayuka baada ya wale wa Kenya kuingia mitini na kushindwa kutokea katika kikao hicho.